Maafisa kutoka taasisi ya serikali ambayo husaidia kupiga jeki sekta ya viwanda hasa maeneo ya mashinani ya Kenya Industrial Estate KIE kwa siku ya pili wanaendeleza mkutano Makueni na vijana, kina mama na watu walio na ulemavu kuwapa mafunzo kuhusu mkopo wanayotoa, ushauri na kibiashara, upatikanaji wa masoko ya bidhaa za wajasiriamali na pia kuwapa wafanyabiashara wa biashara ndogo fursa ya kuonyesha bidhaa wanazotengeneza. Steven Nzioka alihudhuria mkutano huo na hii hapa taarifa yake.
Taasisi ya Kenya Industrial Estate KIE kwa siku kadhaa sasa imezuru kaunti kadhaa nchini kwa lengo la kutoa mafunzo kuhusiana na mikopo inayotoa ili kuinua wafanyabiashara na kuboresha uchumi wao.
Na mkopo wa Kenya Industrial Estate iko chini sana. The interest is very low. Ni 10% on reducing balance. Nia yetu kubwa, we focus on industrial based businesses. Na ya pili ni kwamba we develop entrepreneurs to gain the skills through training like the way we have today. Na ya tatu ni kwamba we focus on locally available resources or materials.
So Kenya Industrial Estates wanapatia wamama ile loan ya chini kabisa, wanapea kina mama ni kuanzia 50,000. Ukipatiwa 50,000 unaanza kuanzisha biashara yako yenye iko na nafuu. Unapatiwa grace period of miezi 3 ndio ujiendeleze.
Mafunzo haya yanazingatia changamoto inayoshuhudiwa nchini ya vijana wengi kukosa ajira hata baada ya kufuzu kutoka vyuo vikuu pamoja na taasisi zingine za elimu ya juu.
Unapofungua biashara, nia yetu kubwa kwa Kenya Industrial Estate na serikali kwa jumla ni kwamba tuajiri watoto wetu nyumbani wenye wamemaliza shule, wamemaliza college na wachapata mahali pa kwenda. So we create employment. Number two, through businesses we create wealth. Kama pesa inaweza kuzunguka hapa nyumbani, economy yetu itakuwa imeimprove, hata maisha yetu itakuwa imeimprove.
Waliopokea mafunzo haya wana imani yatawasaidia kuboresha biashara zao ndogo ndogo.
Kulingana na masomo sasa, juu the first moment we started, tulianza kitu inaitwa VSLA, Village Saving Loaning Association, na ile pesa kidogo tulichangisha, tulinunua tu packets kidogo za beads, tukakuja pamoja, yenye tuliuza sasa hakukukuwa na faida, so tukachukua tena tukarudisha tena tukapeleka tena kwa soko, tukapata pesa ya kuanzisha. Lakini tukiweza pata funding vizuri, the program is very nice.
Lakini nataka kwa maana niko na group ya wakina mama, tupatiwe hizo pesa tuendeleze hiyo biashara yetu.
Ninaomba wale watu watafikiwa na hizo pesa, wakichukua wasiende kununua manguo, waende wafanye biashara, ndio iwasaidie, ndio iwafaidi.
Changamoto imetolewa kwa vijana, kina mama na watu wanaoishi na ulemavu kuweza kuchukua fedha hizo ili kujikimu kimaisha. Steven Nzioka, KTN, kutoka mji wa Wote, kaunti ya Makueni.
Mbegu za pamba zinazozalishwa kutumia teknolojia zimechangia pakubwa kuimarisha kilimo cha zao hilo. Mbegu hizo zenye